Mambo vipi? Karibu sana. Ni matumaini yangu kwamba uko poa na huu ni wakati wako wa kuendelea kuenjoy story zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kupitia akaunti yake ya Instagram, mrembo FAHYMA ameshare picha ya mtoto mdogo, lakini pia ameandika kwamba it is time na kuweka vimoji vya makopakopa ya kwamba ni muda sasa wa kupata mtoto mwingine, ni muda wa kumtafutia Jaydani mdogo wake. Tumeona sasa hivi RAYVANNY na FAHYMA mahaba yakiwa ni moto, lakini kila siku ni kwamba FAHYMA amekuwa akijaribu kuposti video za kuimba taarabu TikTok, lakini pia akishare kwenye akaunti yake ya Instagram kumrusha roho mrembo PAULA. Tunaona PAULA pamoja na FAHYMA wapo kwenye vita kali sana kuhusu swala zima la mahusiano. Ndio maana unakumbuka juzi wakati wametoa trailer ya Behind the Glam Mom and Daughter, baada ya baadhi ya clip kuonekana, baadhi ya sini kuonekana RAYVANNY yupo, FAHYMA alikasirika sana na akawa amewajia juu na kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram upande wa Insta story kwamba vipi mnatumia picha pamoja na video za mume wangu. Hakupenda kitendo hicho na akawaambia kabisa kwamba waheshimu familia za watu. RAYVANNY pia akaingilia kati, vichambo vikawa ni vingi sana. Sasa hivi tunaona ni mwendo wa kurushana roho tu. Kwa hiyo FAHYMA akaposti picha ya mtoto hapa na kuandika it is time. Lakini ukiangalia hii picha ambayo FAHYMA akaiposti, ukifungua hapa ndani ni picha ambayo kuna mama mmoja ambaye aliposti hapa, sio Mtanzania huyu mama. Na huyu mama baada ya kuposti picha hii aliandika hapa kwamba I asked God to make me happy and he made me the mother of a wonderful daughter. Thank you for making my life complete. Happy 1 year and 1 month, my Princess Maria. Kwa hiyo ni mwanamama tu ambaye alikuwa ameposti picha mtoto wake na kuandika kwamba nilimuomba Mungu aweze kunipatia furaha na akanifanya mimi kuwa mama wa mtoto mzuri kabisa ambaye ni binti. Na shukuru sana kwa kufanya maisha yangu yakamilike, kwamba baada ya kupata mtoto sasa maisha yake yakawa yamekamilika. Lakini pia hapa mwishoni akamalizia kuandika kwamba happy 1 year and 1 month my Princess Maria, kwamba mtoto alikuwa anatimiza mwaka mmoja pamoja na mwezi mmoja. So FAHYMA akaipenda hii picha, kashare kwenye akaunti yake ya Instagram. Ni wazi kwamba amevutiwa, lakini pia anatamani kupata mtoto mwingine, yani Jaydani atafutiwe mdogo wake. Yes, niliache hili kwako. Kwa upande wako unaonaje? Je, ungependa kuona FAHYMA na RAYVANNY wakipata mtoto mwingine? Tuachie maoni yako kwenye comment section, lakini kusikwa story nyingi zaidi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupokea story zetu kila wakati.